Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rab. Ya Rabbi as'aluka ilahi biasmaika aljalil wa na'udhu bika min ahli alkufri wash-shirki was-sihri wad-dalal. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu sayyidil anbiya'i wal mursalin abal immata wash-shuhada'i was-sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-muslimuna, enyi Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao mnatufuatilia katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubariki katika kumi hili la mwisho. Ni kumi ambalo inapatikana ndani yake Lailatul Qadr, ni usiku uliokuwa bora kuliko miezi 1000. Mja anapodiriki kuipata Lailatul Qadr akaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zake, basi huenda yakatokea makubwa katika maisha yake kupitia usiku huo. Na watu wanasimama na kuomba ndani ya usiku kama alivyofanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika kumi hili, alikizidisha zaidi katika ibada kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mradi aweze kuupata usiku wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Usiku huo anashuka Jibril na jeshi la malaika wengi kabisa kuja katika wingu wa dunia kama ni rehma kwa waja ambao wamediriki. Tatajafa qulubuhum anil madaji yad'u rabbahu khawfan wa tamaa, wameacha vitanda vyao, wameacha wake zao, wameacha watoto wao, wakasimama katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tunamuomba Allah atujalie tuweze kuidiriki Lailatul Qadri, tukaweza kufanikiwa katika hali mbalimbali za maisha, akatuondoshea maradhi, akatuondoshea husda, akatuondoshea uadui, akatuondoshea majini na mitihani mbalimbali ambayo huenda ikawa ni faraja kwetu baada ya kudiriki usiku huo wa Lailatul Qadr. Lakini vile vile insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala, tangu tarehe 21 tupo katika jiji la Zanzibar, na tumekuja Zanzibar kwa sababu kama tunavyosema Zanzibar ni nyumbani. Kwa hiyo insha Allah biidhnillahi jalla wa ala nitakuwa hapa Zanzibar mpaka imalize sita, kwa maana mpaka imalize ile sita maalum. Mtume anasema anaifunga Ramadhani akaunganisha na sita na kheri kubwa. Kwa hiyo naamini katika wiki moja iliyobakia vile vile nitazidi kuwa Zanzibar. Kwa hiyo natangaza rasmi kwa wewe mkazi ambaye unakaa Zanzibar, unakaa Darajani, unakaa Mpendae, unakaa Jang'ombe, unakaa sehemu yoyote katika Zanzibar, unitafute, nipo Zanzibar na nitakuwepo mpaka imalize Idi na sita yake. Kwa hiyo ili nikufanyie dua ili upate visomo, basi inshallah utapiga namba yangu uweze kufika Fuoni Mambo Sasa. Kama unatokea mjini, panda gari mpaka Mambo Sasa. Ukishuka Mambo Sasa, mwambie akushushe Msikiti Mwekundu, alafu nipigie simu, utakuja nikufanyie visomo au tuzungumze au na matatizo ya aina mbalimbali. Leo tunakwenda katika mada zetu, tutaelezea habari za ndoto. Kama tunavyojua, ndoto ni moja katika bushra min Allahi tabaraka wa taala, ni bishara kwa mwanadamu ambaye atakayekuwa anaota. Na ndoto zimegawika katika makundi mbalimbali, lakini katika makundi makubwa tunaambiwa ni bushra min Allah, sawa, wa ru'yati shaitani wa ru'yatu yuhaddasa biha al-insana fayaraha, ni ndoto ya Mwenyezi Mungu na ndoto ya mashetani na ndoto ambayo wa ru'ya yuhaddisu biha al-insani, na ni ndoto ambayo mwanadamu ameiweka katika moyo wake, yani inamjia sana, yani mwenyewe live akikaa katika maisha yake anakipenda kitu kile kwa ukubwa sana, fayaraha, mpaka usiku akakiona. Kwa mfano leo nitakwenda, ndio maana nikasema kama unaitaka ndoa au kama unataka kuolewa au kama unataka kuoa, Sawa, basi hebu fuatilia ndoto hii ili mradi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda kile unachokiota au kile ambacho unachokiona ndani ya usingizi ikawa sababu ya wewe kuoa au kuolewa. Ndo hii ndoto ya aina ya tatu, wa ru'yatu yuhaddisu biha al-insana fayaraa nafsaha, ndoto ambayo mtu anapenda. Hakuna ambaye asiyependa ndoa, hakuna ambaye asiyependa kuolewa, hakuna ambaye asiyependa kuoa katika maisha yake. Lakini wengi wanaoa usingizini na wengine wanaolewa usingizini. Lakini je, mtu anapoota ndani ya usingizi wake labda ndoto hii ina maana gani? Je, ataweza kupata ndoa ama itakuwa kwake ndoa ina kikwazo cha aina gani? Kwa hiyo lazima afuatilie ndoto hii ili mradi kuangalia sasa, atofautishe baina ile ndoto ambayo anayoyota na hii ndoto ina maana gani, ili mradi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hili, na huenda ikawa baraka kwake baada ya kuifuatilia ndoto hii. Kwa hiyo kama unataka ndoa, kama wewe mwanamke ni bikra hujaolewa, kama wewe mwanamume hujaoa, unataka ndoa, basi hebu fuatilia ndoto hii ili mradi uweze kujua maana yake biidhni llahi tabaraka wa taala. Tunakwenda moja kwa moja katika ufasiri wa ndoto hii insha Allah biidhni llahi jalla wa ala. Innal insana, anasema Sheikh Ibn Sirin, hakika mwanadamu, sawa, innal insana, hakika mwanadamu huyu ambaye ameitwa mwanadamu, yaarifu yuridu akhdhu shay'in, anapenda katika maisha yake aweze kuchukua kitu, sawa, awe ana kitu, awe ana mali, awe ana familia, awe ana maisha mazuri, awe ana kila kitu. Wakadhalika mra'atan idha farahat hadhihi alayati fa innaha yaraha, na ndio maana hata mwanamke akitaka akiwa anapenda sana ndoa au anahitaji ndoa, na hakuna ambaye atakiwa asipende ndoa. Wa innama bizawaji hifdhun min al-ahwa, mtu kupenda ndoa au mtu kumwambia yule anapenda kuolewa, ndio anapenda kuolewa ili mradi anataka asafike, aondokane na mabalaa ya zinaa, ahifadhi nafsi yake na matamanio, lakini ibada zake azifanye sawa sawa na aondokane na shahwa ambazo zimemwingia ndani ya mwili baada ya vyakula na athari ya nafsi na kumkataa Ibilisi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa hataki ndoa. Anasema Shekhe, innal insana, mwanadamu, fayuarifu hadhihi alayati fa innaha yaraha, anapenda kuangalia au kuona kwamba anaingia katika ndoa biidhnillahi jalla waala, katika haki ambayo ipo katika sheria ya Uislamu. Wa min amali imra'atin, lakini hili jambo kwa mwanamke, tunaanza na mwanamke, kwa mwanamke, fa idha ra'a fil manami fa inna ad-dunya wa tala'a fiha talabin ma'rufina, anapoota mwanamke ndani ya ndoto, sawa, ameona watu maarufu au watu waliokuwa wanajulikana katika ile nchi, labda amewaona katika usingizi wake, amewaona katika usingizi watalabaha, halafu amewaona wamekusanyika katika maeneo yale, wamekusanyika atulab maarufina bisalihi, lakini wale waliokusanyika pale ni watu wema. Ameona watu wema ambao kwa macho wanajulikana, labda ni mashehe, labda ni watu mapadri, labda watu wanategemea na ile namna ambayo kawaona yeye, anajua hawa ni watu wema, kwa imani yake anajua hawa ni watu wema. Basi hasanan wa haibati raaiha, ajue kwamba ndoto yake hiyo yalfadhunahu ila zawaj, anaelekea katika ndoa. Yani wewe ukilala mwanamke, ukiona watu wamekusanyika, watu wema, kwa imani yako, labda umeona wale watu wanaongoza sehemu yako, au kwa Waislamu kwa waona masheikh wamekusanyika, wale wamekusanyika watu maarufu wengi sana, basi anasema mashghurun ila yasabuna minha, anasema yasabuna minha an-nikaha, kwamba huyu mwanamke basi inaweza ukampata ndoa, na ndoa ile ikaja kuwa ni moja katika namna ya kheri ambayo imemfika katika maisha. Rajulan min imra'atin fa in dhalika rajulun yatlaba dunya'u zawaji, na mwanamke ambaye atakuwa anampenda kumfil, wanasema unaweza kumfil mtu katika uhai wako, labda katika maisha yako, labda kuna kijana labda ukawa unampenda, kwa mfano mwanamke unampenda mtu sana katika moyo wako, lakini labda yule mtu unamjua wewe, lakini mnakutana tu labda njiani au mnakaa mtaa mmoja, lakini usiku ukaona katika ile ndoto raaitaha kaannahum yakhtalafa alayhi fima fa innahum yakhtalafa ila ilmi au alaman, lakini ukaona ndani ya usiku kwamba mko pamoja katika eneo, lakini eneo lile haimaanishi labda ni eneo la aina gani, lakini mmekaa pamoja mnazungumza baina wewe na yule mwanamke. Basi anasema shekhe, yutallaba ruhi hadhihi almraata, mwanamke huyu ajue roho yake basi imekwenda kwa mwanamme yule, ina maana tayari alishaingiza mapenzi juu ya mwanamme yule, shaban, kijana yule, Famalahu, basi mali zake sawa, wa nafsahu, na nafsi yake, iklimu alayhi alhadmi, wanaweza kuungana hawa katika uhai wao wa maisha. Kwa hiyo mwanamke, ukiona mtu labda usiku unamuota sana katika njia ya usingizi, labda unamuona uko naye sana yule mtu, na yule mtu labda pengine hajaoa, basi umekaa unamuota kila siku unamuota tu, basi huenda kuna mafungamano mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanaweza kuangaliwa baadaye yakaja baina wewe na yule mwanamme, mkaweza kuishi katika maisha ya ndoa. Ndio maana nikasema ukiota ndoto hii basi ujue ndoa inakuja, au tazama namna gani, ili mradi kwamba kwa mwanamme vile vile unaweza kuoa katika njia mbalimbali. Innahu fajarun bi amriha, ukiota jambo hili la ndoa katika usingizi ni fajarun bi amriha, ni amri ambayo inakuja kwako katika ile ndoto, sababu tunavyojua kwamba ndoto ni bushra min Allah, ni ndoto ambazo zinakuja ni kama bishara ambayo inamjia mwanadamu. Basi anasema bi amrat Shaban, amri ile, innahu baitin ma'a zawjati walam ya'diru an yakhruja minha an yamutu lahu. Na huwezi katika dunia hii mpaka ikafika kipindi kwamba ukafa hujaweza kuolewa au hujaweza kuoa. Ina maana yule mtu ambaye anaota sana ndoto za ndoa basi ajue hatoweza kuwa katika dunia kwamba ataishi bila kuolewa mpaka itafika kipindi kwamba labda anakufa hajaweza kupata ndoa. Sharti tu kwamba ile ndoto ajue imekujaje na ina namna gani, na aweze kumpata mtu ambaye atampa tafsiri ya ile ndoto, ili mradi kuweza kumpa kwamba ndoto hiyo basi inshallah omba dua, kuna dua gani, basi fanya dua hii ili mradi hilo jambo linyooke, au fanya dua hii ili mradi hilo jambo kama zito Mwenyezi Mungu alipe wepesi, au swali swala namna gani. Mfasiri sasa hapa anatakiwa aweze kufasiri hii ndoto. Kama ninavyosema kwamba kipindi hichi nipo Zanzibar, basi inshallah wewe ambaye una matatizo ya ndoa, hujapata ndoa, una mitihani ya ndoa, umeolewa lakini umeachwa, una matatizo mbalimbali, wewe mwanamume ambaye hujaoa unaweza kunitafuta kwa namba yangu ya simu ukaweza kufika hapa Mambo Sasa, tukakufanyia dua na mambo mbalimbali. Lakini vile vile innahu dallat ila mawdhi'i zina, mara nyingi sana mtu ambaye anaota anaiota ndoa ndani ya ndoto yake, maudhi'i zina, basi kuna zinaa ambayo inataka imtoke. Unaweza kuwa wewe labda unaishi na mwanamume, labda sawa, unaishi na wanasema unaishi na mtu pika pakua, sawa, hujaolewa, lakini ndani ya ndoto yako unaota kwamba umeolewa, lakini pengine na mwanamume mwingine kabisa, sio yule ambaye unaishi naye. Basi hii ni dalili, innahu, dalili hii ina maana dallat ala maudhi'i zina, unatakiwa kutoka katika ile zinaa ambayo wewe unaishi unaiona ni maisha. Kwa hiyo unaweza kuwa unaishi na mtu lakini ukaota ndani ya ndoto kwamba kuna mtu mwingine amekuoa na yule aliyekuoa sio yule unaishi naye, basi ujue kwamba hapo hiyo zinaa inataka itoke, lile jambo lilokuwa sahihi ambalo katika maisha yako litakwenda kama ni bishara, na utapata mume aliyekuwa bora, utaolewa kihalali, mbali na kuishi na mtu kama hivyo. Ina maana maudhi adhina, hiyo zina inaweza kutoka. Walam yaqdiru an yakhraja minhu, na utatoka katika hiyo hilo jambo ambalo kwa sasa hivi labda unaishi na mtu labda, au labda unaishi na mwanamke, unaishi na mwanamme, unatoka katika jambo hilo. Wayatalabu dhalika zawaji, na utakwenda kupata ndoa iliyokuwa nzuri kabisa. Utapigiwa vigeregere kwa kuolewa au kwa kuoa, utaoa mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupangia katika jambo hilo. Huwa fil manami, lakini katika ndoto vile vile tuhibbu ila nnasi lima wadhanau aradiha, anaweza mtu akawa ana mapenzi ya baadhi ya watu ndani ya moyo, akaona katika usingizi wake amempenda yule, katika ndoto yake mara kampenda fulani, yuko katika lala katika ndoto mara kapenda jambo fulani la jambo ambalo analolipenda au kile kitu ambacho anachokipenda, huenda asubuhi akawa labda anakichukia, labda yule mtu aliyempenda ndani ya ndoto, lakini yeye anamchukia. Basi subhanallah, anasema mfasiri ndoto, lidhillati alayhi yukhbaru annahu ta'siru ila iqlaman min az-za'ri fa innahu tazawaja wa yanalu limuddati fi dunyahu, kwamba kile alichokichukia yeye kwamba mimi nimemwota fulani tumeoana naye, lakini fulani yenyewe mimi namchukia, labda simpendi, au nimemwota nimeolewa na fulani, lakini fulani yenyewe kila siku namuota tunagombana, tunapigana, simtaki, lakini mbona nimeota kama kanioa. Anasema shekhe, hii ni dalili iqlaman zahri, hilo ni ua ambalo litachanua. Labda yule mtu ana matatizo yake, labda mlevi, labda yule mtu labda ni mshirikina, labda yule mtu labda ni mchawi, au familia yao labda kuna uchawi. Anasema innahu iqlami min az-zahri, Huyu mtu atachanukiwa na maua. Yani huyo uliyemuota unamuona wewe mbaya, hafai kukuoa, lakini kuna kipindi basi huenda akabadilika, Mwenyezi Mungu akachanua maua yake na akarudi katika istighfari, na Allahu akamsamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi amri. Lakini ikaja amri vile vile ila zawaji laka, amri ya kukuoa wewe uliokuwa unamchukia. Kuna watu wanaambia washaoana tayari katika ndoa, anamwambia mwenzi, mimi nilikubali vipi wewe ukanioa? Yani mimi nashangaa kwa nini yani nikakukubalia ukaja ukanioa, yani hujaniroga wewe? Lakini hapo wapi mapenzi yashaingia katika ndoa. Lakini kumbe ndoto ilikuja kabla kwamba yule mtu alikuwa akigombana naye, labda pengine alikuwa akikutana sasa njiani. Wakikutana njiani dukani, mwanamke akimuona, navyomchukia huyu, ipo hiyo huyu navyokuchukia wewe, anamwambia la yule mwanamume, na wewe nakuchukia. Lakini baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaunganisha na wakazaa vizazi vilivyokuwa bora kabisa katika uhai wao wa maisha. Inatokea katika haya. Kwa hiyo hii ni ndoto ambayo inakupa bishara wewe ambaye unahitaji ndoa. Fa inna fil manami, lakini katika huo usingizi wake, lidhallatin wa khairi, hiyo ni khairi kubwa, kwamba yule mtu uliyemchukia kwamba Mungu amekukutanisha naye basi ni kheri kubwa. Li'annahu zahari, kwa sababu hii hayo maua yamechanua kwenu. Wa fitnatin nala, na kuna fitna labda ilikuja imetoka, pengine kuna fitna, pengine kulikuwa kuna jini hataki wewe uolewe na mtu yule, pengine kulikuwa kuna maadui hawataki uolewe na mtu yule, au hawataki uoe kwa mtu yule, na maana ilikuja fitna mbalimbali. Wa min jamala shay'an, wakafanya vitu labda baadhi ya watu wakakutupia labda uchawi, au wakakufanya kwamba usikubali kuolewa na yule mtu, wakatia maneno kwa familia yao, wewe ukachukia, labda ukaja uongo mkubwa ukachukia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaleta khairi, mkakutana. Wayumassaka bil azhari, lile ua likachanua. Nazungumzia ndoa leo, lile ua la ndoa likachanua, mukhtalafatil anwani, likatoa matawi tofauti, ukapata watoto wazuri, watoto ambao wana elimu, watoto waliokuwa wamejaa dini, lakini na harusi yenu ikawa nzuri, mkafanikiwa katika maisha. Tadullu ala dunia, mkaishi katika dunia, wanusari'uha, kwa maisha yaliyokuwa bora, wa mataiha, na mkaishi duniani. Lizaharata albishara, kwa lile ua lililokuwa la bishara ya khairi. Na maana mliota kumbe mwanzo kwamba ulikuwa naye lakini ukawa unamchukia, lakini Allah ameleta ile zahar, lile bishara ya lile ua limetanua, na kweli mmeoana. Biljamil, tena kwa jamili nisai, pengine kwa uzuri kabisa, yani biljamili nisai, kwa mwanamke aliyekuwa bora, yani mume na mke walipata kuoana kwa sababu wote kumbe walikuwa ni bora. Yule aliyekuwa anaota huyu mbaya, na huyu alikuwa akiota huyu mbaya, lakini kumbe wote ni bora kwa sababu ua Mwenyezi Mungu amelichanua. Lakini ndio maana tukasema kwamba hapa watu wanapotaka kuoana au wanapotaka kufanya haya mambo, basi wajitahidi sana muombe Mwenyezi Mungu katika swala za istikhara, swala za usiku, waweze kujua Mwenyezi Mungu nibainishie mtu fulani bin fulani kaja kaniposa, mtu fulani kanioa, mtu fulani naishi naye kwenye ndoa, huyu mtu ni mzuri. Mwenyezi Mungu anakubainishia katika ile swala ya istikhara. Unaweza kuletewa ndani ya ndoto mambo yote ukayaona, sababu ndoto ni moja katika hiyo bishara. Watufariju lhumumi walanqadi wannuru alladhi dhahara fi batiniha yatadi biha linsani liamri duniyahu, na kuna nuru ambayo itakuwa kieni wanandoa nyie wawili katika maisha yenu, kwa sababu tayari mlikutanika katika vitu ambavyo hamjategemea. Kwa kuna nuru ya maisha, nuru ya riksi itaingia katika ile ndoa katika njia mbalimbali. Azahara ilo huwa nakusudia huwa fil manami mraatun jamilu, ni katika mwanamke ambaye ni mzuri. Sawa, mwanamke ni mzuri. Faman raa atbata mraatan jamila, basi akaweza na yeye kuolewa na mwanamume aliyekuwa bora. Muqtidu linnasi, watu ambaye walikuwa wakimtaka. Kuna watu wanamtaka binti yule waweze kumposa, au kuna watu wanamtaka mume yule waweze kuolewa naye, lakini wewe kwa unamuota usiku, ukilala unamuota yeye, na ukijiangalia labda hali yako si nzuri, maisha yako si mazuri, labda yeye na maisha bora, lakini na wewe labda unamuota yule mwanamume au unamuota mwanamume fulani, lakini ukiangalia mimi siwezi kuolewa na yule, labda familia yao, lakini kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ta'tadi lawi wal laghab was-sal'i wat-tuudi wal-mas'a wal-mas'a al-hasan. Kumbe Allah analeta ukubwa wake na bishara kwamba yule mtu anakukutanisha naye. Walilfaqri, na unaweza kujiona wewe fakiri katika maisha ya kidunia kwamba hakuna ambaye atakaye kuoa. Lilfaqri, anasema mtu anaweza kuona yeye ni maskini, labda ana umaskini mkubwa katika maisha na hawezi labda kuipata ndoa kutokana na hali yake, labda hawezi kuoa Kutokana na labda hali yake, labda anaona mimi ndo kila mtu anitaki, labda kwa sababu sina uzuri, labda kwa sababu sijakamilika, labda kwa sababu nina nuksi na mikosi. Inaweza kuwa kuna vitu vingine labda vinachangia kwamba wewe upate ndoa, labda nuksi, mikosi mbalimbali. Anasema shekhe, alghinaya Allahu ta'ala, kuna njia za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rubama dalla zawaji, ili uweze kuipata ndoa. Rubama dalla alayhi zawaji, uweze kuipata ndoa, ala alasiru, ndoa iliyokuwa tena ya fursa nzuri, wa dini, ndoa ya dini, walghammi walammi, ikakuondosha ndoa ile na matatizo na dhiki ambazo unazozipata. Tukiangalia katika posa ambazo zimekuja kwako zinafika 15 na watu wanakuja kukuposa wewe, lakini kila mtu ana ghairi. Lakini ndani ya ndoto, kwa nini wewe unaota ndoa? Watu wanakuja kukuposa leo wanaghairi katika kukuoa. Watu wanakuja leo kukutolea mahari wanaghairi, lakini kwa nini usiku unaota unaolewa? Walghammin, kuna huzuni, wadukhuli fi dhiyani sa'i fi tubati almunasibu aljalili annahu tazawwaj, kwamba unaota ndani ya ndoto umeolewa, umefanikiwa, lakini uhalisia wa kawaida kwamba ndoa kwako wewe haipo. Kila anayekuja wewe anakuacha katika uhai wako wa maisha. Fa innahu, anasema shekhe, min dari ila dari kana lahu khalisan lil amri ta'muru alayhi ila alqasdi aqdi ma Allah. Lazima uangalie, ujikutanishe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani ile ndoto yako uikutanishe na Allah. Kuna njia uzifanye kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, mimi kwa nini usiku naota naolewa na mimi ndoa sizipati? Kwa nini mimi usiku na nikataa? Kwa nini kila siku naoa naacha? Kwa nini kila siku naolewa mimi? Istiqadi ala aqdillah, ujikubalishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuomba dua. Wa in kana bimu'arraf al-jari'u ila al-adawati fa huwa munsibu alayhi, ikiwa kuna uadui ambao umekusibu, labda kuna watu wamekufunga, labda kuna watu wamekufanya uadui, basi waweze uweze kuwaondosha au uweze kuondosha vile vifungo vya ndoa na ukaweza kuipata ndoa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na maana mtu anaweza kuwa labda kuna matatizo yanamzuia katika hali hiyo. Innahu tazawaja biamriha, kuna mtu anaweza akaota ndani ya usiku amefunga ndoa. Kwa mfano akaota usiku kalala amefunga ndoa. Unajua kuna ndoa ya usiku na ziko namna mbili, kuna ndoa za kuota, kuna ndoa za kijini. Mimi sizungumzii leo ndoa za kijini, nazungumzia hizi ndoa za kawaida ambazo tahadisu nafsi, ambazo mtu inamjia yeye mwenyewe tu, akilala yanamjia katika ile. Anasema innahu tazawaja biamriha. Kuna mtu anaweza akaota ndani ya usiku ameota yeye mwenyewe kwamba ameolewa au ameoa, sawa eh? Ameoa labda sa'i fi harakati yanalu biha, watu wamekuja katika shughuli yake, wameshereheka harusi nzuri, lakini yule aliyemuoa au aliyeolewa, anasema mraatun khitar lahu ala almaasi, ni mtu wa maasi sana. Yani unaweza kuota usiku, nimeota jana nimelala jitu fulani bwana mtaani lievi hili, lakini limenioa, subhanallah. Au nimemuota mwanamke ambaye mbaya hafahamiki, nimemuoa, nimelala naye kitandani, nimefanya tendo la ndoa. Shehe, hii inakuwaje? Na huyu mwanamke anajulikana ni labda ni mtu ambaye anapenda kuhangaika. Wanasema vijana ni, wanasema labda ni, wanasema ni nini, mlupo, wanasema ni mlupo, wanasema ni mcharuko. Shekhe, inakuwaje kuota mimi nimemuoa yule na hali ya kuwa yule binti bana hata mtaani anasifika ni mkorofi, au huyu mtu nimemuoa lakini kanioa usingizini, lakini ni mtu mkorofi anajulikana. Anasema shekhe, itadhawaj biamriha, kwamba hii ndoa imefungwa ndani ya ndoto. In kana ma'jus yusar bil haraka, usiwe na haraka. Anakutafsiria shekhe, anasema salitu alayhi yuqidu bifil taqidu man zawaji bikalimatin yumallaqu ala amri dunya, kwamba ile ndoa imefungwa tu, lakini si kama labda utaweza kuolewa na yule mtu, yule mtu ataweza kukuoa, lakini anasema itakujaje? Sultanan bil muarrafa wal qibatu yashrabahu ala ba'd al ahimmata taqallaba ilayhi, kwamba atakuja mtu mwingine ambaye tasharafa, anajulikana, ni mtu maarufu, ni mtu mwenye pesa, ni mtu ambaye ana vizuri, ana hali nzuri ya maisha, atakuja kukuoa. Kwa hiyo ukimwona mtu kaolewa na mtu ambaye hampendi katika usingizi, basi ajue kuna mtu maarufu, kuna mtu ambaye yuko vizuri kabisa katika uhai wake wa maisha, anaweza akaja akamposa. Kwa hiyo ndoto ile unaona ilivyogeuka, imegeuka ndoto kwa ufasiri wa ndoto.
Tadhawaju niqabu alaiha, ataolewa na mtu mwingine. Zawjati lula khafiyatu yanalu ladhi tadhawaja fil manami, sio yule ambaye atamuota usingizini. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unafuatilia channel hii ya Nuru Cinema, wale waliokuwa katika ndoa, ambaye hajaingia katika ndoa, anapotaka kuoa au kuolewa, zinapomjia ndoto hizi, basi ajue kwanza bishara ambayo itamtokea katika uhai wake wa maisha. Tunajua kwamba ndoa ni jambo ambalo limehalalishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sunna ya Mtume. Lakini je, sunna ile inakuja kwako kwa namna gani? Unaweza kuipata usingizini na ikawa ina bishara, inaweza kukutokea kweli, na yule uliyekuwa naye sasa hivi ni sahihi katika lile lililotokea ama sio sahihi. Na je, yule unataka kuingia naye katika ndoa kwa jina lake, kumwangalia na kuweza kujua hali ambazo unazoziota, unamuotea yule bwana harusi au unamuotea yule bi harusi namna gani? Haya ni mambo ambayo yanatakiwa kushambuliwa. Kwa hiyo inshallah unitafute kwa namba yangu ya simu niweze kuzungumza, unaambie shekhe, nimesikiliza vizuri shekhe, mimi nina mchumba wangu hapa, hebu tuzungumze haya mambo vipi, na mimi naota hivi, naota hivi, naota hivi, au nikitaka kumuoa kuna hili linatokea, au akitaka kunioa kuna hili linatokea. Shekhe, hebu niambie bishara ya ndoa inakuwaje katika hili jambo, nitakutafsiria. Lakini nasema zaidi kwamba unaweza kuja ofisini hapa Mambo Sasa Zanzibar, ukaja nikakufanyia dua na visomo Atajul Arus. Kuna dua inaitwa Tajul Arusi, nikakusomea, uende ikakusababisha kupata ndoa. Kwa wale tu wakaji wa Zanzibar, sasa hivi nipo Zanzibar, nazungumza video, nipo Zanzibar. Inshallah tuje tushikamane, tufanyane dua. Namba ya simu inapita biidhnillah tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.